Watu wawili wameuawa katika njia ya kutatanisha katika eneo la Flyover katika kaunti ya Kiambu. Wawili hao ni mtu na mke wake na wana umri wa zaidi ya miaka 70, wamepatikana wamekatakatwa nyumbani kwao. Polisi wameshaanzisha uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo.
Wingu la majonzi liligubika familia hii katika mtaa wa Flyover kwenye mpaka wa kaunti za Nyandarua na Kiambu baada ya mume na mke wake kupatikana wameuawa. Kwa mujibu wa familia, wawili hao walikatwakatwa na panga na kuachwa na majeraha yaliyosababisha vifo vyao.
Hii ripoti nilipokea tu, nikapigiwa simu kitu saa 4, nikaambiwa ati wamepatikana wameuliwa. Na kwa sasa polisi wamekuja, wamebeba zile vitu walikuwa wametumia kuwaua.
Wanasema mzee alipatikana akiwa hai ila alikata roho akipokea matibabu hospitalini. Mke wake naye alifariki papo hapo baada ya unyama huo.
Nilikuta mama ameanguka, amelala na tumbo, na baba yangu amelala ameangalia juu.
Silaha zilizotumika katika shambulizi hilo zikiwemo panga zilipatikana chumbani. Simu zao pekee ndizo zilizochukuliwa wakiacha pesa na mali nyinginezo. Inakisiwa kwamba huenda waliuawa kufuatia mzozo wa mali, lakini hadi sasa hakuna aliyekamatwa.
Ya kuhuzunisha kwa sababu hawa watu ni wazee, ni watu ambao wako na miaka ya kuanzia 70 years old. Unaweza jiuliza ni kwa nini jambo kama hili lifanyike.
Uchunguzi umeanzishwa huku wanawe marehemu wakitaka kuhakikishiwa usalama wao. Kevin Mutai, NTV.